Ukiachana na uwepo wa Yanga Tabora, lakini kuna maneno yanazungumzwa kwamba kuna timu ambayo katika mchezo huo haihusiki kabisa na haipo katika mchezo huo, lakini imetoa fungu ambalo ndilo ambalo linataka kusababisha kwamba ya Yanga wafungwe. Maneno hayo yanazungumzwa vipi hapo Tabora?
Maneno yanazungumzwa na hilo lipo katika siasa za mpira wa Tanzania. Hasa eneo la TAKUKURU kuwa makini sana, kwa sababu nyakati hizi ndizo ambazo watu huwa wanavuna pesa kufidia magepo ambayo walikuwa wanayatumia kipindi hicho. Kwa mfano, sisi timu yetu haiwezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na wala haiwezi kushuka. Kuna timu inakuja tunakwenda kucheza nayo inataka point ili iweze kwenda kuchukua ubingwa. Wakikutengea milioni 30 kwenye mchezo huo na fikiri utaziacha, unabidi uchukue ili uweze kulipa madeni ambayo ulikuwa una kopa kopa kipindi kile unahangaika kuipeleka timu Kagera, kupeleka timu Dodoma, kupeleka timu Ruangwa. Zinatamkwa kwamba zitatoka milioni 70, zitatoka milioni 60, zitatoka labda milioni 50, zitatoka milioni 100. Yanga anaweza kuwa anacheza na Tabora United, lakini behind Simba yuko Tabora United.
Karibu sana mtazamaji wa Like Media. Huu ni wakati mzuri wa kupiga stori na wadau wa michezo. Mtakuwa mnafahamu kuhusiana na swala ambalo linaendelea pale Tabora, mchezo ambao utaenda kuchezwa tarehe 2 ni kati ya Yanga ambao kwa wageni mbele ya Walina Asali kwa maana ya Tabora United. Na hapa namtafuta Abdulaziz Mrisho kutoka pale Tabora. Huyu ni mdau kabisa kwenye media, ni mwanahabari ambaye yuko kule, atuambie kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Hali ambayo Tabora United wako nayo sasa hivi, kwa sababu ukiangalia katika tebo ya NBC Premier League unaona kabisa kwamba sio timu ambayo inaweza kushuka daraja na wala sio timu ambayo inaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo viongozi wanaweza wakawa wamerelax, wanaona kwamba mchezo dhidi ya Young Africans ni mchezo wa kawaida tu, hakuna sababu ya kuhype sana mchezo, kuwaita mashabiki kwa wingi waje uwanjani, kwa sababu hata tukifungwa sio mchezo ambao ni muhimu sana kwa viongozi ninavyofikiri vichwani mwao. Though nimeona mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Matiko Chacha alikuwa akifanya mazungumzo na wachezaji kuelekea mchezo huo. Ahadi mbalimbali zimetolewa ikiwa ni pamoja na kuahidi kuwapatia shilingi milioni 60 endapo wataweza kuvuna pointi 3 dhidi ya Young Africans.